Msanii Nuhu Mziwanda ambaye katika maisha ya nyuma huko amewahi pia kuwa mume wa Shilole, ameamua kumwangukia Diamond Platnumz kwa kumtumia DMs za mfululizo, na kisha akaona ni kama Diamond hazioni, kwa hiyo akaamua kuja public kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, kisha akaamua kumuomba hadharani, akimpigia goti, akimuomba kolabo, akimuomba riziki kwamba afanye naye wimbo angalau tu apate chochote, na kisha akisema kwamba asisikilize watu ambao wanamsema kwamba yeye anatumia madawa. Nitakusomea kile ambacho amekiandika kwa upande kwanza wa DM. Sasa tukianza na DM, kuna message ambayo ameikata, haijaonekana imetumwa lini, lakini imeandikwa Lion. Halafu kuna nyingine ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2025 ambayo inasomeka Lion, nipo kwenye wakati mgumu, please save me Lion. Sasa hiyo haikujibiwa, akatuma nyingine ambayo inasomeka imetumwa tarehe 5 mwezi wa 6 2025 majira ya saa 5 dakika 11, inasomeka Big, uko poa na familia? Please naomba meeting, it's me Nuhu. Haikujibiwa, akaongeza nyingine, naomba nguvu yako Big, nipate riziki na kuomba sana. Haikujibiwa, akatuma nyingine, naomba hata tuonane please, alafu akacheka ha ha ha. Sasa hiki ameki screenshot afu akakiposti katika ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram Nuhu mwenyewe, na kisha akaisindikiza na maneno ambayo yanasomeka kuwa nasema mimi nakula unga huku, nisaidie, usisikilize mtu, amua wewe. Kweli nimekubali I'm not okay, please save me Almasi, naomba kolabo tu halafu niache. Comments zikawa ni nyingi sana, lakini tuendelee kwanza katika yale ambayo ameendelea kuyaandika. Kuna posti nyingine ambayo pia akawa ameiandika akisema kwamba save me bro, nipo ghetto, tumepishana miaka michache sana, check your DM, naomba uamue tufanye studio sessions. Zombie mdogo wangu sana na akashakuja sana kwenye kistudio changu Jitonyama, naomba nipe riziki Mungu, japo anayetoa Mungu. Hiyo akawa ameiandika hivyo. Halafu akasema na kuomba mbele ya umma, afu akamtag Diamond mwenyewe akasema naomba tumtag, akiomba msaada sasa wafuasi wake wamtag Diamond ili aweze kuona. Haikutosha, akaandika tena Diamond alivyojaza show yake London, kweli naweza kupata kolabo? Halafu akaandika tena we proud of you Simba, wewe ni Tanzania, kila msanii anataka hayo, sisi tunajuana bana, unaoyafanya ndiyo ndoto zetu. Halafu akawa amewatag Basata. Comments pia zikawa ni nyingi sana kwa upande wake, wengine wakimuunga mkono, wengine wakimpa ushauri kwamba atulie, yani kila mmoja anazungumza la kwake. Mimi nakuja kwako kuuliza wewe, hiki ambacho anakifanya Nuhu binafsi unakiona kiko sahihi? Anahitaji msaada ama nini kifanyike? Tupe komenti yako hapo chini.